Hapa ni katika kiwanja ambacho umefadhiliwa kutokana na hamahama nyingi, wakitafuta utulivu wa kusomesha imani ya maadili.
Kwa hapa hapatumiki, lakini darasa halifungwi kwa sasa hivi. Watoto zinapokuja mvua tunakuwa tunahamishia katika msikiti. Kuna msikiti hapo wa jirani tunakuwa tunahamishia kwa ajili ya kuendelea kupata elimu hii, ili kwa sababu tu elimu hii isisite, elimu inatakiwa iwe inaendelea kutolewa.
Ili tuweze kufikia lengo na kuweza kutimiza ile adhima tuliyokusudia, basi naomba kwa wale wahisani waliojaliwa waweze kutuonea huruma.
Hali hii inasikitisha kutokana na mchanganyiko wa wanafunzi wa kike na wa kiume, na isitoshe wako katika nafasi tofauti, wako position tofauti, kuna wakubwa na wadogo. Kwa hiyo kuonana katika hali hii hapa si jambo la busara ama si jambo zuri.
Jitahidini sana kwa kila ambaye kuwa anajihisi yeye katamka kalima tauhidi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, basi ajitolee kwa hali yoyote Mungu atakayomwezesha.
Kwa upande wangu sijisikii uzuri kwa sababu tunasoma katika mazingira yaliokuwepo tabu kama mnavyoona. Ikinyesha mvua kwa upande wetu inakuwa hatuwezi tena kusoma. Tunakwenda makwetu au msikitini kwenda kusoma.
Kifanyike tujengewe madrasa kama wenzetu wanavyosoma.